Katika harakati za hapa na pale za Bongo TV kutafuta habari mitaani, tukajikuta tumo ndani ya mtaa wa Majengo uliopo ndani ya kata ya Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, na kujionea hali halisi ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami inajengwa. Ndiposa tukaamua kwenda ofisini kumuona mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Ramadhani Musabi na kuongea naye hali halisi ya ujenzi wa barabara hiyo.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Musabi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, hasa kabisa kwa kuwa na viongozi ambao wanamsaidia kazi kuhakikisha tunapeleka maendeleo katika jamii au kwa wananchi tunaowaongoza. Mtaa huu ni mtaa wa Majengo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo kuanzia mwaka 2000, tangu mwaka 2019. 2019 mwishoni, 2020 tulianza barabara hii kuijenga kwa kiwango cha lami. Tumeanza kipande cha kwanza cha mita 500 kilichotoka Passion kupanda Majengo, lakini kipande cha pili tukaja tukajenga kuanzia Mesa pale tulipoishia mita 500 kupanda Majengo hapa maeneo ya Komarabu. Sasa hivi tumepata mita 800. Mita 800 ambazo zinajengwa mita 400 kipande hiki ambacho tupo sasa, lakini kuna kipande cha pili kule kinajengwa. Lengo ni kwamba tunafanya hivi kwa sababu serikali imejipanga sawasawa kuhakikisha tunapeleka maendeleo katika wananchi tunaowaongoza. Na kama Majengo tunataka tu nikwambie ni kwamba wananchi wake tumeamua kuipa serikali ushirikiano mkubwa, hasa kuhamasisha wananchi kulipa kodi, ili kodi hizi sasa ziende zikawa na mgawanyo wa kurudi mitaani kama hivi tunavyojenga barabara ya lami. Lakini kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunasimamia, lakini si tu kusimamia, kuleta ushirikiano mzuri. Kazi hizi bila kuweka ushirikiano na mkandarasi aliyoko saiti, yawezekana mafanikio yakawa ni dhaifu sana, kwa sababu tutakwenda kurumbana badala ya kufanya kazi. Sasa mimi mtaani kwangu nimeomba na nimesema mkandarasi anapokuja kufanya kazi, cha kwanza afanye kazi iliyo bora ili tusimamiane vizuri, afanye kazi kwa kushirikiana ili tumalize kazi kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa mtaa wa Majengo sasa tunasema ni kwamba tunakwenda kuyapokea maendeleo ya kupata barabara za kiwango cha lami. Lakini nataka nikwambie, Majengo si tu kupata barabara za lami. Tunatamani ifike kipindi Majengo uwe mji wa kisasa zaidi. Tunatamani mtu akipanga kuja Majengo aje kama anakuja eneo fulani la utalii. Tunatamani baada ya barabara hizi kuisha, tuanze operation kabambe ya kupanda miti, ili tupande miti kwenye barabara zetu zipate kimvuli kizuri. Lakini sio tu hivyo, tunatamani sasa, kwa sababu tumepata barabara ya kiwango cha lami, kazi yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kwenda kuwasemea wananchi na kuwatetea, hakika tupate barabara za taa za barabarani. Sasa kama tunakuja kupata taa za barabarani kiusalama, tunakuja kuboresha pia usalama. Lakini si tu kuboresha usalama, tunakuwa tumezipamba sasa barabara zetu. Si tu kupamba barabara, tumeipamba Majengo, Mkolani pia, lakini Nyamagana kwa ujumla na Tanzania yote kwa ujumla. Lakini baada ya kuwa tumefanikiwa sasa kufanya hivyo, kupata hizo taa za barabarani na kupanda miti, utaona sasa tutakuja kuingia barabara zile za pembeni kuhakikisha tunapata mitaro, lakini kupata kalavati ambazo kimsingi zinaweza zikaelekeza maji vizuri ili wananchi sasa wafurahishwe na barabara ya lami, lakini na barabara ambazo sasa zinalishwa na hii barabara. Tamanio langu kubwa, natamani hata yale maeneo korofi niisumbue serikali ili ifike kipindi sasa tujenge angalau kwa kiwango cha mawe ili wananchi wote wapate fursa ya kufika kwao kwa urahisi. Na nataka nikuhakikishie Majengo tutakuwa sambamba kabisa na serikali, lakini kuwasemea wananchi wetu ili waende kupata kiwango kizuri cha maisha hasa ya eneo wanaloishi. Majumba tulionayo ni mazuri, yanahitaji kuboreshewa njia zao kuwa nzuri zaidi. Nataka tu niseme tu kwamba tunashirikiana sasa hivi na Jasco na kazi zinaendelea.
Kazi inaendelea ya lami, lakini na shughuli zingine zinaendelea. Lengo ni kwamba Majengo tuna wananchi sasa hivi wengi ambao kimsingi wanahitaji huduma za kimaendeleo pana. Sasa kama tunapata, lazima tuwe na njia nzuri ya kutufikisha tunapotaka kwenda. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana kwa kufika Majengo, lakini karibu sana wananchi wa Majengo, tupo tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunamwombea kwa kazi nzuri anayoifanya na kutuelekezea fedha ambazo kimsingi zinatusaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge ambaye kimsingi amekuwa akiisemea Nyamagana, tunazungumza hii leo kazi inaendelea Majengo, lakini ziko maeneo mengine pia kazi inaendelea ya lami, vipande vinaendelea kujengwa vya lami kuhakikisha anaiondoa Nyamagana kutoka kwenye vumbi kuingia kwenye lami. Lakini naishukuru uongozi wa kata, Mheshimiwa diwani ambaye kimsingi pia tukikaa pamoja tunajadili Majengo, sisemi mimi peke yangu, wanasema wao, afu tunakuja sasa kuleta kwa wananchi mafanikio wayaone. Kwa hiyo niwashukuru viongozi ambao wako kweli juu yangu, lakini sana mheshimiwa ambaye mbunge ambaye kimsingi anaipigia kelele sana Nyamagana yetu na kuhakikisha Nyamagana inakuwa ya mfano na ya kipekee. Shukrani sana.